Yes, ni siku njema leo tunazungumza kuhusiana na namna ambavyo changamoto ya magonjwa, changamoto ya maradhi mengi, watu wanapata maumivu, watu wanapata magonjwa ambayo wengine wameita ni sehemu ya maisha yao. Kiuhalisia ni kwamba tunaugua kwa sababu miili yetu inakuwa inapungua, inapungukiwa virutubisho, inapungukiwa, inakuwa na deni la vyakula ambavyo ni muhimu sana. Tunayo makundi ya vyakula kiuhalisia ambayo yanaunda mlo kamili, ambao lazima uupatie mwili wako protini, kwa maana ya kwamba vyakula ambavyo vinaenda kuujenga mwili wako. Upatie wanga kwa maana ya kwamba kwenda kupatia nguvu, upatie mafuta, lakini pia upatie vitamins ambazo kwa ajili ya kwenda kuweka kulinda mwili wako usishambuliwe na magonjwa na makundi mengine ya vyakula. Mfano leo unashauriwa kwamba angalau kwa siku usikose aina 5 ya vyakula, aina 7 ya mboga mboga tofauti tofauti, aina 7 za matunda. Kiuhalisia ulaji wa namna hiyo kwa jamii na uwezo wetu kiuchumi ni vigumu sana kuweza kukidhi mahitaji hayo. Ndiyo maana utaona sasa mtindo wa maisha ya leo ndio unaopelekea watu waweze kupata magonjwa. Yapo magonjwa ambayo kwa sehemu kubwa ni magonjwa ambayo si ya kuambukiza. Leo mtu akiwa na kisukari, akiwa na pressure, akiwa na changamoto ya nguvu za kiume, akiwa ana tezi dume, huo ni tatizo, ni ugonjwa ambao uko nao wewe mwenyewe, huwezi ukaambukiza kwa mtu mwingine. So habari njema ni kwamba tumekuletea product ambazo ni sehemu ya vyakula, ni sehemu ya lishe, vimeandaliwa kitaalamu na kwa uasilia wake, kwa sababu ni mimea ambayo kiuhalisia Mungu aliagiza tuweze kula mimea, tule mboga mboga, mitishamba, mizizi ambayo alijua kabisa menyu ya mwili wako unatakiwa upate nini na nini. Lakini kutokana na mtindo wa maisha na watu kuongezeka katika uso wa dunia, hata zile resources, vyakula vimekuwa ni vichache, ni pungufu, uzalishaji umekuwa kidogo. Kwa hiyo tumerudi katika ulaji wa vyakula ambavyo actually ni vyakula, sehemu kubwa ni vyakula bandia. Imagine unakula kuku ambaye ni wa wiki 3. Yes, ambaye amekuzwa na kemikali kuanzia alipoanza kutengenezwa mpaka anaingia jikoni. So ni kwamba mwili wako unakuwa una deni la vyakula ambavyo vinahitaji kwenda kuutunza, kuulinda, lakini pia kuulisha. Hivyo tunapoanza kutumia product hizi ambazo kwa sehemu kubwa tunaita ni food supplement, lakini tunayo product mama ambayo inaitwa stem cell. Stem cell hii maana yake si sehemu ya kundi la vyakula lishe ama la virutubisho. Stem cell hii ndiyo inayoenda kuilisha seli. Ukumbuke kwamba maisha yanaanzia na ile seli. Tulifundishwa seli zinapoungana zinatengeneza kitu kinaitwa tissue. Tissue hizi zinapoungana zinaenda zinatengeneza kiungo. Kiungo ndipo ambayo tunatengeneza mifumo mbalimbali ya mwili, na mifumo hii ndio ambayo inatengeneza mtu aliyekamilika ama kiumbe aliyekamilika. So kunapofeli ama kukipata hitilafu katika hatua moja kwenda hatua nyingine, ndiyo matatizo yanaanza kujitokeza. Kwa hiyo kinachoanza kuathiriwa ni ile seli. Leo hii kuna mtu ambaye amekuwa ni muhanga wa kutumia madawa, vidonge, na mwingine ameambiwa utatumia vidonge maisha yako yote. Hiyo inaweza ikawa sio kweli. Kwa sababu gani? Kwa nini utumie vidonge wakati wote, wakati unahitajika kwenda kuimarisha seli ambayo seli hiyo ikiimarika ni kwamba itakusaidia kuweza kukinga maradhi mbalimbali. Kwa hiyo sisi tumekuletea bidhaa hii ambayo inaitwa stem cell. Leo tuna stem cell nyingi sana ziko huko sokoni, lakini zingine huwa zinauzwa hata kwa bei ya chini kabisa ili kuweza kukuvutia, kwa sababu asili yetu tunapenda vitu ambavyo ni vya hali ya chini, hatuzingatii ubora. Stem cell hii at least imefika 50%, zaidi ya 50%, na 50% nyingine ni viambatalishe vingine kama vitamins, madini na vitu vingine. Kwa hiyo kwa utafiti na watu waliotumia product hii wanaona kabisa kwamba ina utofauti na product zingine ambazo tumezizoea. Kwa hiyo hii sio kirutubisho lishe tu peke yake, ni sehemu ya chakula ambayo kinaenda kuimarisha seli yako. Seli inapoimarika, inaumbwa upya, inasaidia seli zingine pia ziweze kuzalishwa. Seli zinapozalishwa za aina ile katika sehemu ambapo pana hitilafu, hivyo basi itaondoa uwezekano wa mtu huyu kuweza kuwa na ugonjwa huo ambao ameuita hata jina kwamba ni ugonjwa wake. Hakuna mtu ambaye ana ugonjwa wake, bali ni ile hali ya mtu ameshindwa kupata suluhisho ambalo litamsaidia kwenda kuondokana na changamoto hizo. Kiuhalisia, product hizi tunaotakiwa kuzitumia ni mimi na wewe ambao tunajiona tuko fit. Unapokuwa uko fiti na ukawa na utaratibu wa kutumia product hizi, utaendelea kuwa fiti, kuendelea fiti, kuwa fiti zaidi, kwa sababu unaimarika na kuweza kusaidia mwili wako uweze kujenga kinga ya kutosha. Kwa hiyo hakuna ugonjwa ambao utapata nafasi kuweza kuingia kwenye mwili wako. Hiyo product hii ninapoielezea ina vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia kuondokana navyo. Product hii inaitwa Nature White Perfect Stem Cell, ambayo itakusaidia wewe kuweza kuondokana na kisukari, kansa, tezi dume, vidonda vya tumbo, kuvimba miguu, matatizo ya uzazi, matatizo ya mgongo, shinikizo la damu, msongo wa mawazo, magonjwa ya ngozi, ganzi ya mwili, lakini pia matatizo ya uzazi, lakini pia kupunguza kasi ya uzee kwa sababu ina anti-aging. Kwa hiyo ina slow ile hatua ya mtu kuzeeka kwa kuchakaa. Matatizo ya macho, magonjwa ya masikio, yes, lakini pia kuweza kuponesha kabisa magonjwa ama vidonda sugu ambavyo labda pengine ni vya kisukari. Hivyo unapotumia stem cell hii yenyewe hauifundishi ikafanye nini kwenye mwili wako, inaenda kuangalia pale ambapo pana tatizo, inafanyia kazi mara moja. Lakini basi product zingine ambazo tuko nazo ni product ambazo zinaenda kusaidiana na stem cell. Tuna product ambayo ni kwa ajili ya kusafisha mwili wako, inaitwa Bestron Royal Gel. Bestron Royal Gel ni product ambayo inaenda moja kwa moja kwenye mifumo ya mwili wako kwenda kukuondolea sumu mbalimbali, kwenda kuondoa dalili mbalimbali za uvimbe. Ndiyo maana tunampatia mwanaume ambaye ana tatizo la tezi dume, ana tatizo la kupungukiwa nguvu za kiume, anakaa vizuri, ana tatizo la msongo wa mawazo stress, damu haipiti ya kutosha, ana cholesterol ya kutosha. Hivyo inaenda kufanya kazi ya kusafisha na kuhakikisha kwamba mwili wake, mifumo ya mwili wake inakaa katika sehemu iliyo sawa. Mtu ana pressure ya damu ya kupanda ama kushuka, inaenda kurekebisha. Ana kisukari, inaenda kurekebisha kongosho liweze kuwa na uwezo wa kuzalisha kichocheo kinachoitwa insulin ili kiweze kubadilisha hiyo sukari. Kwa hiyo product hii inaweza ikasaidia hata mtu ambaye uzazi wake umegoma na akawa amekaa vizuri sana. Tezi dume inavimba ikaanza kushirinki, hivyo inakuepushia kuweza kufanya upasuaji. Lakini pia mwanaume ambaye unaona kabisa libido ama hamu ya tendo la ndoa inakuishia, ama wewe mwanamke ufahamu kwamba kuna homoni ama vichocheo ambavyo vinapungua kadri umri unavyoongezeka, hivyo inaenda kusaidia kuweza kubalance vichocheo katika mwili wako. Tuna product nyingine ambayo ni kwa ajili ya watu ambao wanasumbuliwa na mifupa, matatizo ya joints, matatizo ya mgongo, misuli na shida zingine za maumivu mbalimbali. Hata pengine umekuwa ni muhanga wa maumivu ya viungo, umekuwa ukilia pingili zinacheza ama pingili zinapata shida. Product hii itaenda kukusaidia kwa sababu ina protini pia za kutosha kwa ajili ya kutengeneza ngozi yako, kushikamanisha misuli, lakini pia inaenda kusaidia kwa wale ambao tayari wanapungukiwa na madini ambayo yanasaidia afya ya mfupa. Kwa hiyo unapotumia product hii, shida na matatizo yanayoambatana na hayo yote yataondoka kabisa. Lakini pia tunayo product ambayo kwa watu wazima na watoto ambao tayari wamekuwa ni wamezoofu kwa muda mrefu, ama mtu ana vidonda vya tumbo, ama anasumbuliwa na mmeng'enyo wa chakula, mwingine hata kwenda chooni inakuwa ni changamoto, anakaa masaa. Lakini pia hata ule uchafu basi hautoki, anatoa kama mfano wa kinyesi cha mbuzi. Kwa hiyo inaenda kurekebisha matatizo hayo ya mfumo wa chakula, kwa sababu inaenda kusaidia vizuri kuenda kuimarisha hata zile kuta za utumbo. Kwa hiyo mtu mwenye matatizo ya vidonda vya tumbo, hali hiyo itaondoka. Unakuwa una pressure ya tumbo, gesi linajaa, tumbo linaunguruma, kwa hiyo itaenda kuondoa matatizo kama hayo na utaenda kujisikia vizuri. Wewe pia ambaye unapenda kula, inaenda kukusaidia kuweza kupunguza namna ya wewe kula na kuweza kuzuia usiweze kuwa na uzito ambao umekithiri. Kwa hiyo pia ina maintain uzito kwa wale ambao tunapenda tusiwe na vitambi ama na uzito uliopitiliza. Lakini pia tunayo product nyingine ambayo inaenda kusaidiana katika masuala ya kusafisha sumu. Inaitwa High Collagen Coffee kwa wale ambao wanapenda matumizi ya product ambazo ziko kwenye vimiminika. Kwa hiyo unatumia kwenye maji ya moto ambayo inaenda kumsaidia pia mwanaume ambaye changamoto za uzazi leo ni kilio, inaenda kusaidia kuimarisha shida zote ambazo zinakuwa katika mfumo wa kupoteza uwezo wa tendo la ndoa. Yule ambaye unakosa libido, inaenda kuamsha libido pia. Lakini pia mtu ambaye ana ulcers za muda mrefu, anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, inaenda kufanya kazi hiyo pia. Kwa hiyo product ambazo tuko nazo si lazima uzitumie zote kwa pamoja. Unaweza ukapatiwa product ambazo zitaendana na changamoto ulionayo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba product hizi unaweza kuzitumia kama sehemu ya chakula. Usisubirie mpaka kuugua. Mimi na wewe ambaye tunajiona tuko fiti, ndio tunaotakiwa tuzitumie product hizi ili tuzidi kuwa fiti, kuwa fiti na kuwa fiti zaidi. Kwa wewe ambaye tayari una changamoto, utahitajika kuweza kutumia product hizi kwa muda angalau kuanzia siku 30 mpaka siku 120 ili kuweza kuwa na matokeo mazuri. Sikushauri kwamba uweze kutumia box moja nikwambie kwamba utakaa sawa tatizo lako ambalo wewe mwenyewe unajua limekusumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo huwa napenda kumwambia mtu uhalisia kwamba kwa wewe itakupasa uweze kutumia angalau kwa muda fulani. Kwa wewe ambaye hauna changamoto, unaweza ukajipangia utaratibu wa product hizi kwa sababu zinaenda kuimarisha zaidi mwili wako. Kwa hiyo afya ni jukumu lako. Sisi tupo kwa ajili ya kuweza kukusaidia kuweza kupata product hizi ambazo kiuhalisia wewe ndiye utakayekuwa shuhuda na utaenda kumsaidia mtu mwingine. Wapo wengi ambao tumewasaidia, zipo shuhuda mbalimbali ambazo hata ukizihitaji unaweza ukazipata, lakini huwa napenda kusema kwamba shuhuda wa kwanza uwe ni wewe, kwa sababu unapokuwa unashuhudia kitu ambacho umekitumia unapata uhalisia na unapata ukweli na unapata nguvu zaidi. Product hizi zisipokuletea matokeo, basi unaweza ukaleta box likiwa tupu, kwa maana ya kwamba umetumia kwa muda huo na haujaona matokeo. Hizo product hizi kwa asilimia kubwa zinafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo karibu tuweze kukuhudumia ili uweze kuwa na afya njema.
Ni Bestron ambayo ni product nzuri sana kwa kutengeneza mfumo wa wanaume kwa ajili ya uzazi.
Sisi tupo kwa ajili yako. Asante.
Inasaidia vitu vingi sana ndani, maana inasafisha mishipa yote ya ndani ambayo inahusika na mfumo na kuweza kuacha ukiwa na nguvu kubwa, lakini pia na uwezo mkubwa kwa ajili ya swala la uzazi. Hii nimeitumia na nimekuta nimefaidika kwa kiwango kikubwa kwa kuondoa shida hata ya tezi dume ambalo ilikuwa ni tatizo kwangu kama mwanzo wa kuanza kupata shida hiyo, lakini iliondoa tatizo na ilisafisha mwili. Ninaamini hata wewe ukitumia hii utaleta shuhuda, maana inafanya kazi kubwa sana.